Kila kitu alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kwambia kwamba hata wewe usiseme ya kwamba ni masikini, bado masikini naye uingia, ataingia huko, kwa sababu umekwamilia ile kidogo ambayo uko nayo, hutaki kumpea Mungu ili Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote ni wale hawamjui Mungu wao. Maana ukimjua Mungu wako, ukijua Mungu wako ndiye anapeana mali, utampea kwa sababu ni yeye unapea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yeye unapea. Yaani ina maana ya kwamba usiweke akili zako kwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiweke akili yako kwa mali yako. Unampea na yeye anafanya nini? Anakubariki. Maana hautakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo maandiko ukisoma kitabu cha Luka 21 ukianzia ule mstari wa kwanza utaona Yesu anaongelea mambo ya sadaka ya yule mjane. Luka 21 mstari wa kwanza. Ukisoma hayo maandiko utaona ya kwamba matajiri walikuwa wanatoa sadaka pia, na mama yule mjane naye alitoa sadaka yake pale, lakini tukaona ya kwamba amefanya nini? Amebarikiwa zaidi kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake. Hakung'ang'ania ile mali kidogo alikuwa nayo, hakung'ang'ania ile kidogo alikuwa nayo, asema ya kwamba mimi Mungu ananijua, hii ndio naenda kununua unga, sitatoa. Mungu ananijua, alitoa yote. Lakini Yesu akasema ya kwamba yule mama alibarikiwa zaidi kuliko wale wengine walitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Petro waliuliza swali, sio nyinyi peke yenu mnauliza maswali. Petro waliuliza swali. Ukisoma katika hicho kitabu tumesoma kitabu cha Mathayo 19, usome ule mstari wa 27, utaona kwamba Petro waliuliza swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walikuwa pale wakati Yesu anaelezea, walikuwa pale na wao wakauliza swali. Nataka usome mstari wa 27.
Basi mstari wa 27 inasema, kisha Petro akasema, na sisi je, tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, nawaambieni kweli, mwana wa mtu atakapoketi katika kiti chake cha enzi kitukufu katika ulimwengu mpya, nyinyi mlionifuata mtaketi katika viti 12 mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Na kila aliyeacha nyumba au ndugu au dada au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili yangu atapokea mara 100 zaidi na kupata uhai wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ina maana ya kwamba Petro anaelezewa, anauliza swali. Sisi tumeacha mali zetu, tumeacha kila kitu tuwakufuata, je, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe unauliza hivyo. Umeacha kazi yako, umekuja kanisani kumtafuta Yesu. Umeacha kila kitu, umekuja kanisani kumtafuta Yesu. Je, utapata nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu anawaambia ya kwamba mtapata nini? Mtapokea mia kwa mia duniani na utapokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wale ambao wanamjua Mungu wao ni nani, ambaye hatushikilii vitu za duniani. Tunautafuta ufalme wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akikunyang'anya unamwachanisha, unamwambia kaa nayo, wewe unautafuta ufalme wa Mungu, maana unajua Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu ambaye atakuongezea zaidi, atakupea mia kwa mia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna tamaa. Mtu anamjua Mungu wake, hana tamaa dunia na vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana tamaa na mali ya duniani. Ati mtu akakataa kukupea pesa yako, sasa umsalimii, unamuona, unaangalia pande ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au ni mali ya duniani. Hata kama alikunyang'anya, Mungu anakupea mia kwa mia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakupea mia kwa mia, kwa sababu Mungu ndio hubariki. Mali yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wakati mmoja hata mimi nilijikuta hapo. Nimekopa mtu shilingi 500. Amekataa nayo, anipei. Ilikuwa mahali hivi nikakumbuka. Nilikuwa nachongelesha peke yangu nasema huyu mtu sitampea tena.
Hii pesa yangu amekataa kunipea. Hakuna siku nitampea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wakati naenda hapo hivyo peke yangu, nikasikia sauti ambayo inaniongelesha inaniambia ya kwamba wewe mpe, haikataa kurudishia, mimi nitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikastuka nikaanza kuzunguka kutafuta sauti, mtu ananiongelesha yuko wapi? Nikaona kama hakuna mtu mwenye ananiongelesha. Mpaka nikaona ama nilikuwa naota. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kitu kinafanyika ambako naanza kuanza kujiuliza ama nilikuwa nimelala ama nimekuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo sikuenda mbali sana. Yule mtu akanipigia simu. Yule ambaye kuna pesa yangu 500 ameshikilia amekataa kunipea. Akanipigia simu. Ananiambia, hebu nisaidie na 500 hapo, nimekwama mahali nakuja kukurudishia. Wewe ungefanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Hao ni mambo nakwambia, sio ndoto. Ni mambo ambayo yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamwambia kwanza, wewe usinipigie simu. Kumbuka nilikuwa namuwaza nikijiongelesha. Sasa nikasikia sauti inaniambia kwamba hapana, wewe mpe, haikataa kukupea atakurudishia. Wewe ungefanya aje?
Alafu anapiga.
Alafu sio muda mrefu anapiga simu.